Marriage mathematics, father-son relationship. That is the topic today. Na nakumbuka jana nimekueleza kwamba baba anajenga ubongo wa mtoto, na katika ubongo kuna maono, kuna vision, kuna strategic, self sufficient, self independent katika ubongo wa mtoto. Mikono yake ni vile inavyoweza kufanya kazi, skills anaweka kwenye mikono. Unavyoniona ni product ya baba yangu. Mama amefanyia kazi katika moyo wangu, ndio maana mimi huwa nina hisia, nina huruma, na siwezi nikapiga mwanamke. Ukinipata kwamba nimevuka hiyo mipaka ni kwa sababu kuna kashetani lazima nitoe ndani. Kamekwama ndani, lazima katoke. Hakasikii maneno. Lazima nikaondoe. Yeah. Najua kuna vitu vingine mpaka unabidi unaondoa. Kwa sababu kamekuwa sugu, akasikii kwa maneno. Mama anajenga moyo wa mtoto. Hapo ndio kuna imani. Feelings za mtoto pale hivi, moyo wa mtoto. Wamama wengi siku hizi wamejenga watoto wao moyo. Na ndio maana watoto wengi sasa siku hizi wanashuka nywele. Wanataka kuvaa kama wanawake na ni wanaume. Watoto wa kike hawana ule ujasiri wa kuweza kuelewa vipi, kwa sababu hajalelewa na baba. But today it is a topic about a father-son relationship, dear listener. I don't want to go to what I unveiled yesterday. Dear fathers, you work hard from Monday to Friday, and sometimes even on Saturdays, and even Sundays, sometimes you go to work. Coming home later, barely spending time with the family you work hard for. You work from Monday to Saturday, and maybe you have a shift on a Sunday. You say you spend barely spending time with the family you work for very hard. Whether you are a single father or a married father, set aside a quality time for family over the weekend. And don't do it once in a while as if you are doing your family a favor. Do it frequently because family means a lot to you. Family means a lot to you. And those people, those women that were running away with children, you are not doing a favor to your children. They will get back to you when they are old enough, and you will cry. They will get back to you. Why? You did not give them an opportunity to be raised up with a father. You did not give them an opportunity to be raised up with a father. And they will get back to your neck. And you'll be asking questions here and there. But decisions have consequences. Weekends should be the time to come home late from a picnic, from a holiday. But not your weekend should not be a time to come home later from drinking with your boys. By the time you spend with your boy or your girl who call you father, you're already drunk. You cannot mentor that child. Instead of watching hours of football in a club with strangers who won't be in your life 5 years from now, go play football with your children and discover their talents at the early stage. Bond with your children. This is the reason I'm saying that you see that we find some women, they are married, but they don't want to allow their children to be with their father. They have caused so many boundaries. And some men, they always give up and say that time will tell. Let us watch how this scenario will unfold. And adulthood is knocking. The bell of adulthood is knocking. And these children, they can be in a position to understand now the truth. At the end of the day, they will come back and blame you as their mother. Instead of buying alcohol, dear listener, as a man, for people who are using you for your money, use that money to plan you frequently family trips and holidays with the children. Instead of coming home at the AM time, To find your children asleep, feeling like you avoid them. Spend at least one full day each week with the children you shared and the wife you love. Instead of chasing and ending business meetings over the weekends, learn to say no to money chasing, sometimes in order to do some family building. Otherwise, you will have money but lose your family. You will have your money and you will lose your family. Let it not that you are the one who can cause that. Because if the one who you are causing that, you want to spend your children and maybe your wife doesn't want you to spend with your children, that's another story. Because the truth will reveal itself. But if you are the one who is not there for them, when they need you, you are not there. Uzee ni finali. Kwa sababu kuna Mungu anayeona. Najua naye Mungu akiona kwamba unajitolea, wewe una huyo moyo na mwingine hana huo moyo, kuna vile Mungu huwa anafanya, kwa sababu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Sisi hatuna uwezo. Lakini kama ni wewe una makosa, unafikiri Mungu atasikia hiyo kelele yako? But akiona kwamba wewe una makosa, sincerely from your heart hauna makosa, he will be there for you. Make time to study your children and understand them. Mentor them. Train him to be a king. Train her to be a queen. You cannot mentor them from a distance. And it's the reason every now and then I've been saying and teaching you people that there is a responsibility for a man in children's life. And there's a responsibility for a woman in children's life. A man ana mentor, anafanya, ana impact ubongo wa mtoto na mikono yake. Mama ni moyo wa mama. Watoto ambao wamelelewa na mama hawana uwezo wa kuwa na skills za mikono, na ubongo wao haufikiri kupita sahani ya chakula. Ndio maana utapata kwamba mtoto amelishwa, akili yake hata paka imelala. Yaani mama anafurahi kuona mtoto wake akiwa ana maungo. Anafurahi sana kuona mtoto wake akiwa na maungo. Lakini kwa akili hamna kitu. Hawezi kuona vision. Kwa sababu wamama wengi hata mpatie mama pesa, anafikiria kuvaa vizuri viatu, ndiye nini, saa, vipochi vimejaa kwa nyumba, hata vingine anafaa afungue duka ya vipochi kwa nyumba. Alafu anajililia. Wewe imagine unalezi mtoto wa kiume alafu unajililia. Kila siku unajililia. Wewe mtoto anafikiria atakuwa na tabia gani? More is caught than taught. Hakuna wakati ambapo watoto wanapenda kuona. Hata mimi nikizungumza mtoto anataka kuona nafanya nini, lakini sio kwa sababu nitasahau maneno mengi baba yangu alinieleza, lakini alivyokuwa akifanya siwezi sahau. Siwezi sahau. You are no longer childless bachelor. You have a family to lead. And even your wife should allow you to lead your family. He should not give you some boundaries. He should allow you to lead your family because that's your family. He is a woman, you are a man. But some women, they are like men. They want to lead where they are not supposed to lead. And they cannot lead because they don't have that stamina to lead. They will always complain to neighbors. They will always complain to their relatives. They will always complain to their friends. They will always have complaints here and there. They don't have that stamina to lead. Family leadership was given to a man. But some women, they want to be leaders, so they cannot be leaders. That's the reason you will find that so many women, they are in marriage than they are out of marriage. They try this marriage, they go to that marriage. They try this marriage. At the end of the day, they are used. Unalala na mchawi, unalala na mwizi, unalala na mkorofi, unalala hayo maspiriti zote zikikuchanganya unakuwa namna gani? That is the reason even I always tell men, usiailalala na watu na wanawake wote.
Utalala na wengine ambao wataharibu spirit. And even that one ndio ilikuwa inasema bwana kwenye maandiko, hata Abrahamu alienda kutafuta mwanamke mahali ambapo alikuwa anajua. Ndio mtoto yake asikuwa corrupt na watu wa Kanani, watamletea vitu zingine tofauti ambayo haitakikani. It is biblical. Solomon alijichanganya kwa sababu ya wanawake. Yeah. Solomon alijichanganya kwa sababu ya wanawake. Na hiyo aliona kwa sababu baba yake alikuwa anafanya. Baba yake alipenda sana skirt. Na yeye akafanya zaidi. Wewe ukiwa ni baba, wewe ni mlevi wa chupa moja. Ukae ukijua kuna kamtoto hapo kwa hiyo boma yake atakunywa zaidi ya kreti 6. Kwa sababu anaona ukifanya. Ukipiga mke wako, mtoto anaangalia, unafikiria yeye akiwa nini? Anajua language ya mtu ya upendo ni kupiga. Ukiingia kwa nyumba umechelewa, unafikiria ataambiwa nini na mke wake? Kwa sababu baba yake alikuwa anaingia usiku, anawaambia baadaye, hii ndio masaa tulikuwa tunaingia. More is called than taught. Sasa kuna vitu ambao wamama wanafanya na wazee, watoto wanaangalia. So ukipata kwa boma yako unapata mtu ako na polygamous, ako na wanawake wengi ama ako na mabwana wengi. Wewe usianze kusema oh, hapana. Hata sasa hiyo ni tabia ya kwenu. It's just your behavior. So wewe umeshikia kijiti mahali ambapo baba yako ama mama yako aliacha. Ukweli mchungu. Kuna watu ambao wameona wazazi wao wakifanya mambo ambayo ni mbaya. So hawezi wakaacha hata ukiwadunga shindani gani. Na ndio maana siku hizi wanajiuza kwenye mitandao. Wengine wanavaa vizuri, lakini wewe wapate wafuatilie katika siri, utapata kwamba they are doing negative. And they expect that God bless me. God will never bless someone who is mwenye anaishi kwenye sinful natures. Mwenye unaishi kwenye dhambi. Mungu hawezi kukubariki. Na hata ukipata inaisha. Wewe unasema bwana, hati kuna watu hapa nje ni watenda dhambi na wanaishi. Wewe ndio waulize. Watakuambia ile shida ambayo wanapitia. Wanavaa tu vizuri kukuonyesha wako vizuri, lakini wanalala na mashida mingi sana. Hata wengine hawalali. Kwa sababu baraka za Mungu haziongezi na majuto. Hiyo ni marriage mathematics. Hapa jamaa aniambie bana, yaani hii shindani nafikiri hata wacha itoshe hapo. Ni marriage mathematics. Father son relationship. Fathers, find time to be with your children. Find time. Tafuta tu mbinu yote kuwa na watoto wako. Na ukiacha watu wengine waanze kuwaingiza ndani, waanze kuwafunza funza, watawafunza ile kitu yenye iko. Watawafunza vitu ambayo iko. Na mtu akishakuwa mkubwa na amefunzwa na watu wengine, usikubali kubeba huo mzigo. Usikubali, kwa sababu huu ndio wakati wa kukunja samaki akiwa bado mbichi. Wakikuletea samaki ameoza kwa kichwa, usifikirie kwamba utaanza kutibu samaki tena. Wewe ni kuangalia tu na kujipa shughuli. That's why I always tell men, tafuta pesa, tafuta uwezo wako wa kiuchumi, ili mtoto wako ndiye atakutafuta. Sio unaenda kutafuta mtoto na kabakora, unatembea na kabakora wakati ambapo labda mama amejificha na wewe mtoto hapo na watoto amejificha, wewe unatembea na kabakora, atawaambia huyo mzee mukataze. Lakini akikuja kutafuta unapata huko maisha yako iko sawa. Wewe una decide wafanyie nini? Juu wameona value yako. Lakini kama huna kakitu, unacheza hapa nje na wanawake, unacheza na wanawake na unaacha mama na yeye ndiye atashughulikia watoto huko kwa tepu anaweka tepu yake, ana rekodi compact yake. Wewe utakuwa unawatafuta na kabakora na umeng'oa meno zote kwa mdomo, watakukimbia, watakufukuza. Jipange ili wao wakuje kutafuta, sio unaenda kuwatafuta ukilia njaa. Wacha wakutafute. Na wewe kupata, wanapata uko vizuri. Na wewe unaanza kuweka compact yako sasa, unaanza kuambia vile kulikuwa na kukaenda. Kama ni kamvulana, unamwambia wewe ni mwanaume, utakuwa utajua. Utaoa. Ndio utajua wanawake wanakaa aje.
Ama labda yako kwenye ndoa, unamwambia unaona kwa kwako kunakaa namna gani? Hivi ndio kulivyo. Juu wanaume wengi wazungumzangi kwa sababu wanasubiria wakati ukifika. Nawaambia hivi ndio kuna kuaga. Mwanaume ni kufunga tai. Ni kufunga tai. Lakini tukiwa bado tudogo wanatupatia tu chakula pale, wakiambiwa ambiwa maneno nini nini, wawezi wakusikia. Unawaangalia tu unawapatia time. Good morning.